Hapa ni katika kijiji cha Heka. Tumeweza kumtembelea mzee wetu maarufu wa kijiji hiki, na hapa hii ni familia yake kama mnavyoiona hapa. Tunataka kusikia maelezo kuhusiana na shughuli anazozifanya.
Mimi kwa jina naitwa Mihangwa Lulengo. Kazi ninayoifanya mimi ni mganga wa kienyeji. Ninakaa kijiji cha Heka, wilaya ya Manyoni, mkoa wa Singida.
Unajua, ukieleza kwamba wewe ni mganga wa kienyeji, wengine huwa wanakuwa na tafsiri mbaya. Wewe labda ni uganga gani unaofanya wa kutibu magonjwa gani? Unaweza kutueleza kwa kifupi?
Magonjwa ninayoyatibu hasa la kwanza kabisa ni huu ugonjwa ambao unasumbua sana binadamu. Yaani tuseme ni gonjwa ambalo linasumbua sana watu, ugonjwa wa mapepo, ugonjwa wa miguu, kifua kikuu, kifafa na ugonjwa wa yani mtu yani kama kuvimba mwili. Na hizi michango za watoto. Na yeyote anayenisikiliza, magonjwa yote hayo niliyoyataja ninayaweza kabisa. Na anayetaka apate tiba yangu ni hizo hizo namba nilizozitaja, ile ya Voda 0752 52 38 05. Ya Airtel ni 0688 644 188. Hizo namba unaweza ukanipata. Kijiji changu ni Heka, wilaya ya Manyoni, mkoa wa Singida. Karibuni sana.
Unaweza kuhakikisha vipi wateja wako wanaofika hapa ambao wanataka kutafuta kwamba huduma zako ni bora kiasi gani?
Mimi kwa uhakika ninavyojua, kwa sababu huu uganga wangu ni wa mila. Yaani tuseme nilizaliwa nao. Na mpaka kwanza nilianza nikiwa mtoto kabisa. Nilipofikia umri tu wa darasa la 3 nikaanza kusumbuliwa. Tiba hii ni ya jadi. Sasa nina uhakika tiba yangu ni ya ubora, na yeyote anayenisikiliza, sisemi kwamba labda matangazo, ni kazi ambayo ninaifahamu na kwa uhakika. Mimi sana sana kusema ule ukweli, usafiri wangu waga natumia pikipiki tu. Hata uwe mkoa wapi waga natumia pikipiki, kwa sababu kuna sehemu ambazo haziwezi kupita gari. Ndio maana kwa wanawafuata wateja kwa kutumia usafiri wa pikipiki. Iwe Dar es Salaam, iwe Arusha, iwe Bukoba, iwe Musoma, iwe Songea, iwe Mtwara, iwe Lindi, iwe Rufiji, iwe Tabora, iwe wapi. Yani tuseme mikoa yote ninatembeaga na pikipiki. Na kwa jina nimeita Ungo.
Cha kwanza huduma za kwake, anatibu watu kila aina ya watu. Ndio tunachokiona ni hicho. Na anasaidia sana kuanzia hata kama sasa tulipo hapa, ndio sisi tumekuja kusaidiwa, kila aliyokuja hapa na shida zake.
Wewe unazungumziaje huduma anazozitoa mzee hapa?
Mimi kuhusu huduma anazozitoa mzee, huduma mbalimbali, kwa sababu watu hatuwagi kwamba labda ni wagonjwa. Mwingine anaweza akaja ameshindwa maisha fulani, labda amelemewa kupata mali, nayo hiyo anasaidia sana mzee, anapata utajiri, anajua namna jinsi anavyowatengeneza.
Ni kiti cha mila ambacho tunaita Isumbeli ya Nkola. Hizi nilizovaa, nadhani Msukuma yoyote anayeyafahamu haya, hizi ni mila za kijadi, ni za utemi, kwa sababu mimi ukoo wangu ni wa utemi.